Mimi naitwa Abdalla Nyange, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Longido. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2025 tulikuwa katika zoezi la kawaida la kutambua watu wenye ulemavu na watu ambao wanatembea mtaani wakiwa wanaombaomba. Na katika zoezi hilo tulifanikiwa kuwapata watoto wadogo wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 6 na mwingine mwenye umri wa mwaka mmoja, na vijana wawili wenye ulemavu, mmoja na miaka 14 na mwingine na miaka 16, wakiwa wanaambatana na mzee mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 40 mpaka 46 na mama mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 25 mpaka 30, ambao wote kwa pamoja walikuwa wanatengeneza timu kwa ajili ya kuombaomba. Mama yeye alikuwa anajifanya ni mlemavu, lakini alikuwa sio mlemavu, tumekuja kugundua baadaye. Lakini mzee yeye alikuwa na hawa watoto wake wawili ambao ni walemavu, ambao ndio walikuwa anawatumikisha kwenye kazi ya kuombaomba. Kwa hiyo baada ya kuwapata, tumefanya mahojiano nao kwa kushirikiana na polisi na tumeweza kuchukua taarifa zao zote na maeneo ambayo wanatoka na sababu kwa nini wamefika maeneo yetu na walikuwa na lengo gani. Kwa hiyo tumeweza kujua hayo mambo yote ili tuweze kupanga namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia, ili pia kusaidia serikali kuweza kuzuia hili tatizo ambalo kwa sasa hivi limezidi kukua. Kwa hiyo tumezungumza nao na tumewashauri na wameelewa kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya na serikali ni sehemu gani inaweza ikasaidia ili waweze kujikwamua na hizo hali ambazo wanapitia na kuwatoa kwenye hii hali ambayo wanapitia, kwa sababu ukiangalia wanatembea na watoto wadogo, wanawatesa watoto kwenye jua, wanawaweka vijana kwenye jua, wanaomba, jua ni kali siku nzima, kwa wanaweza kuzalisha hata magonjwa mengine ambayo hayapo. Lakini hata na nyinyi mmeona tunazungumza na watoto na wenyewe hawafurahishwi na ile hali ambayo wanapitia. Hawa watoto wadogo pia hawafurahishwi na wazazi wao kutokana na hali ambazo wanawapitia, wanawapitiza pia, kwa sababu kumweka mtoto mdogo kwenye jua wa umri wa mwaka mmoja siku nzima ili wewe uweze kupata hela sio kitu ambacho ni kizuri kwenye malezi na makuzi ya mtoto.
Takula baadaye.
Kwa hiyo unaweza ukaona ule upendo kwa mtoto pia unapungua. Tumekaa na hawa watoto wadogo hapa Nyumba Salama kwa kipindi cha siku 3 kuanzia Alhamisi mpaka leo. Unaona watoto sasa wanapenda kukaa hapa kuliko kutoka hapa kwenda kwenye maisha ya wazazi wao. Kwa hiyo inatufunza kwamba watoto wanahitaji mazingira mazuri ambayo yatawafanya wafurahie na wenyewe mfumo wa maisha ambao upo. Na ndio wajibu wa serikali kuhakikisha hayo mazingira kila mzazi anayatengeneza kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo wajibu kila mtu lazima ubebe. Hata kama una shida, usitumie watoto wako kwa namna ambavyo haifai, kwa sababu na wenyewe pia ni binadamu, wana haki zao na zinalindwa kisheria. Kuna sheria mtoto ambaye inalinda haki zao. Kwa hiyo tukiona wanatusumbua, tunaweza kutumia sheria hiyo tu moja kuweza kuchukulia hatua za kisheria na kupeleka mahakamani. Lakini kwa kuwa ni mara ya kwanza hao mabwana wamefanya hichi kitu, tumejadiliana, tumeshauriana na tumeona tutumie busara kama binadamu kutokana na maelezo ambayo wameyasema na matatizo ambayo wameyapitia. Tukasema tunaandika, tunawapa onyo la maandishi kwamba mrudi sasa nyumbani, na tumewaelekeza ukifika kule wafanye nini. Na sisi wajibu wetu hapa tunaandika barua, tunaielekeza wilayani kwao kwa maafisa ustawi wao ili waweze kupata msaada katika yale maeneo ambayo wametoka. Kwa hivyo sisi hapa wajibu wetu sasa ni kuhakikisha wanasafiri kutoka eneo hili na kufika Simiyu, Bariadi, huko ambapo wanatoka, ili tuweze kuwaunganisha na maafisa ambao wako kule, na tumeshawasiliana nao kwamba kuna watu wenu wako huku, tunatengeneza utaratibu wa kuwaleta wafike, waone namna ambavyo wanaweza wakasaidia watu wao wakiwa kwenye eneo lao, kwa sababu na sisi huku tuna watu ambao tunawajibika kuwasaidia. Kwa hiyo ni vizuri mtu akawa na makazi ili uweze kumsaidia. Sasa hao huku hawana makazi, sehemu ambayo wanalala sio sehemu salama, ni sehemu ambayo mtu anatupa godoro chini analala, mazingira ni machafu, mazingira sio salama kwa ajili ya maisha yao na maisha ya watoto, lakini wanaishi hao maeneo. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kufuatilia Hao pia ambao wanatengeneza ule utaratibu wa kuwakodishia hizi baskeli ambazo wanatembelea, lakini kuwaweka kwenye yale mazingira kwa maana ya kuwakodishia, maana tumeona ni kama sehemu ambayo wanakaa wote wako eneo moja. Kwa hiyo inaonekana ni utaratibu wa mtu kuwaleta pale, kuwakodishia maeneo, kuwakodishia hizi baskeli ili waweze kuendesha hii shughuli kwa wanazalisha kipato na wanalipa vizuri. Kwa hiyo serikali itafuatilia hayo maeneo yote na tutakomesha hii tabia kabisa. Tunataka hao watu ambao wako ndani ya wilaya yetu ya Longido ambao ni watu wenye ulemavu, watoto hao ambao wanaishi ndani ya wilaya ya Longido tuweze kuwahudumia.
Mimi naitwa Leonia Ndunguru, ni msimamizi wa kituo cha Nyumba Salama ya Longido. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 kuelekea saa 4 usiku nilipokea mama mmoja akiwa na watoto wake wawili, lakini wa kike, watoto wawili wa kike na wanaokadiriwa kuwa na miaka 1.5 na mwingine akiwa anakadiriwa kuwa na miaka 6 na huyo mama akiwa anakadiriwa kuwa na miaka 30. Watoto hao walikuwa wanaonekana wakiwa wamechoka, lakini pia na huyo mama alikuwa amechoka. Tumekaa nao kwa muda wa siku 3. Ndani ya hizo siku 3 tulifanya utaratibu wa kufanya utambuzi wa wapi familia zao zinatokea, lakini pia kuwaweka watoto katika mazingira mazuri. Tumeweza kubaini ni wakazi wa Simiyu na taratibu za kuwaunganisha katika familia zao zimeshafanyika. Lakini pia tumekaa nao na tukaongea kushauriana kuhusu namna gani nzuri ambayo wanaweza wakaitumia kujikwamua na hali ngumu ya maisha kuliko hiyo ambayo walikuwa wanafanya ya kutembeza watoto barabarani wakiwa wanaombaomba, kwa sababu sio kitu kizuri, lakini pia kinapoteza utu wa watoto na wanakosa haki zao za msingi. Kwa hiyo tumewapa hiyo elimu na tumewashauri ni namna gani na vitu ambavyo wanaweza kufanya na serikali inaweza ikaingilia wapi ili itoe msaada kwa ajili yao na familia zao.
Mimi ndugu Abdul Sai, hii kazi ya kuendesha kilema kuanzia sasa hivi nimeachana nayo. Narudi nyumbani kuendelea na kazi zangu, kilimo, kazi zingine, ila kuendesha nani nimeshaacha.